Wakipungua kwa kiasi kikubwa. Hebu sasa tusikize taarifa yake Kevin Ogutu.
Naam, kaka Nick Wambua, hali si shwari hapa katika Lwang'ni Beach katika eneo la Kisumu, mji wa Kisumu, kufuatia uvamizi wa gugumaji katika ziwa Victoria. Hii imeweza kuathiri biashara kadhaa ikiwemo ile ya hoteli, wale ambao wanaendelesha biashara zao za hoteli hapa, wale pia ambao wanafanya wanapeana huduma zao katika hizi boti mahususi kwa wale ambao tourist ambao wamekuja hapa kwa sababu ya katika hali ya kuweza kujivinjari katika mji huu wa Kisumu. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha mmoja wa wale ambao wameathirika zaidi na uvamizi wa gugumaji katika mji huu wa Kisumu, hasa katika eneo hili la Lwang'ni Beach, na si mwingine bali ni Irene. Irene anafanya kazi ya hoteli hapa. Tungependa kusikiza kutoka kwake ni yapi ambayo ni vipi gugumaji ameweza kuathiri biashara yake. Karibu katika KTN Leo Mashinani. Kwa hivyo Irene, hili janga la gugumaji limeweza kuathiri vipi biashara yako, biashara ambayo unaendeleza katika eneo hili la Lwang'ni Beach? Ulivyoniarifu hapo awali ni kwamba unaendeleza biashara ya hoteli hapa. Kwa hivyo tueleze tu kwa kifupi ni vipi biashara yako imeweza kuathirika.
Biashara yetu imeweza kuharibika juu hii hyacinth imekuja hapa kwa sasa. Hyacinth imekuja kwa wiki 2 saa hizi, na hii hyacinth ikikija sasa kuna wageni wanakuja, na wageni wanakuja kwa boat ride ndio waingie kwa mahoteli wakule samaki.
Kwa hivyo unaposema kwamba imeathiri biashara yako, kuonyesha kwamba mapato yako yameweza kupungua kwa kiasi gani?
Mapato yetu imeweza kurudi nyuma kabisa. Saa hizi hakuna biashara, biashara imeharibika tena, imeenda kabisa juu wageni hawakuji.
Na umekuwa kwa hii biashara kwa muda gani, Irene?
Hii biashara tumekuwa kwa for 2 years saa hizi. Sasa saa hizi vile hii kitu imekuja sasa ni kama biashara imeisha kabisa.
Kwa hivyo ungependa kuambia serikali vipi, ama wale ambao wanahusika katika masuala ya maziwa na kadhalika katika nchi hii, county government na serikali kuu pia?
Tungeomba kuambia serikali waangalie vile wanaweza kutusaidia, watutolee hii hyacinth, ama kama kuna njia wanaweza kuitoa wakuje watutolee juu biashara imeisha. Hiyo ndio maombi yangu.
Asante sana Irene. Huyo ni Irene ambaye anaendeleza biashara yake ya katika kuuza samaki kwa wale ambao wangependa kukula samaki aina ya ngege hapa Lwang'ni Beach, ama ukipenda tilapia kwa lugha ya Kimombo. Kando na Irene ambaye anaendeleza biashara yake jinsi tumevyoeleza, vile vile tunaye mwenzangu hapa ambaye anaendesha dau hapa kwa wale ambao wangependa kujivinjari katika ziwa Victoria. Karibu kwenye KTN Leo Mashinani. Gugumaji imekuja Kisumu, imeathiri vipi biashara yako?
Mimi kwa jina naitwa Wycliffe Otieno. Hii biashara yetu ya boat riding tunayo saa hizi, na hii kwekwe imekuja imeifunika kabisa, hata venye tunaweza enda ndani hakuna. Wateja wanakuja sasa, kama jana Sunday wateja walikuwa wengi, wanataka waone view ya lake, watembeze boat ride. Sasa hakuna venye tunaweza wapeleka. Hiyo ndio shida tuko nayo hapa.
Na umesema imeendelea kwa muda gani? Wengine wanasema wiki 2. Wewe imekuathiri kwa muda gani hasa?
Hii naye saa hii venye hii ilikuja juzi, iko na wiki 2 sasa. Na kwa saa hii siku 3 sasa imefunika, hakuna kufungua.
Na labda kujikimu sasa, kwa vile imeathiri biashara yenu, hamwezi mkaendeleza biashara zenu jinsi mlivyokuwa mkifanya hapo awali, mnajikimu vipi kama wale ambao walikuwa wanategemea kazi hii?
Sasa umejua kwa sisi watu wa boat ride tuko na shida sana. Juu ndio kazi peke yake tuwanga tunaangalia, hakuna ingine. Sasa venye imefunika, tunakaa tu tukiangalia venye imefunika juu hakuna kazi ingine. Hii ndio kazi yetu.
Asante sana. Tunatumai kwamba huenda suluhisho ikapatikana. Kwa hivyo kaka Nick Wambua, kile ambacho kinaendelea hapa ni kwamba kumekuwa na majaribio ya kuweza kutoa gugumaji katika ziwa Victoria, na kila mara organizations mbalimbali zimeweza kujaribu kufanya kile wawezalo kuhakikisha kwamba wametoa gugumaji ambalo limeathiri kila kitu, ikiwemo uvuvi, biashara ya wale ambao wanaendesha dau na kadhalika. Kwa hivyo labda zile Ule upande wa serikali wa kaunti na vile vile wa kitaifa ambao unahusika na masuala haya huenda yakatupa majibu katika maswali haya ambayo jinsi wenyeji wa hapa Lwang'ni Beach wanavyoeleza ni kwamba imewaathiri kwa kiasi kikubwa, na wangependa kutoa gugumaji katika ziwa Victoria ili waweze kuendeleza biashara yao na maisha yao jinsi ilivyokuwa awali. Kwako ni Kwambua.
Asante sana Kelvin Ogutu kwa hiyo taarifa. Na tukisonga mbele ni kuwa seneta wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina ameshutumu serikali ya kaunti hiyo kwa kuzembea katika utoaji wa huduma za afya kwa wakazi. Maina amesema kuwa hospitali za kaunti hiyo zimekuwa zikishuhudia uhaba mkubwa wa dawa na